Karibu katika chaneli yetu ya T4B Skills, channel ambayo inakufundisha maujanja ya aina mbalimbali, jinsi ya kutumia mitandao kwa kujipatia kipato. So leo kama kawaida yetu, naomba tu nikukumbushe usubscribe kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu zaidi, na kuhakikisha kwamba huduma zetu ni bure, ni bure. Unaruhusiwa kuuliza maswali yoyote ya aina yoyote, ikiwa kwamba kuna kitu unahitaji kukijua alafu ukijue, share na sisi kile ambacho unataka kukijua, basi na sisi tutarekodi video kwa ajili yako. So leo nataka nikufundishe ni jinsi gani ya ku build, ya ku create website kupitia GoDaddy. GoDaddy ni platform ambayo mtu unaweza uka host website yako, ukatengeneza website yako. So kila ikiwa kwamba hujui maana ya website ni nini na website inakusaidia nini, hebu jaribu kutafuta video ambayo nimeshakutengenezea hapo kuhusu umuhimu wa kuwa na website. Katika video za T4B Skills utaiona umuhimu wa kuwa na website. Baadaye njoo jifunze hapa jinsi ya kuitengeneza website. Baada ya kujua somo la leo, nataka nikukumbushe kwamba ikiwa kwamba unataka kununua bidhaa kwa bei ya jumla, Tanzua Group Company inakuwezesha wewe mjasiriamali mdogo ambao unawishi ungekuwa na uwezo wa kununua bidhaa China, lakini huna uwezo wa kununua hivyo bidhaa China. So Tanzua Group Company inakufanyia wepesi wa kukuletea vile bidhaa mpaka hapo ulipo, yani inakutolea bidhaa China mpaka hapo ulipo. Ukitaka kuwasiliana nao, wasiliana nao kwa namba zao ni 0769729298. Narudia 0769729298. Wao au utapata bidhaa kwa bei ya China, bei ya China ya jumla. Wanatuma mikoani popote ulipo dunia kwa ujumla. Kwa hiyo hao wanaitwa Tanzua Group, wanapatikana nyama. Unaweza ukawatafuta ikiwa kwamba uko karibu na ofisi zao, ukatafuta kwa namba hiyo. Wanapatikana Dar es Salaam, Kinondoni, Mwananyamala. Asante sana. So twende, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho katika kufungua akaunti ya GoDaddy, ya kutengeneza website kwenye platform ya GoDaddy, unatakiwa uwe na akaunti ya GoDaddy. Ikiwa tayari ushapitia video zangu wakati nakufundisha umuhimu wa website, nilikufundisha namna ya kutengeneza akaunti. Baada ya kuwa na account, type godaddy.com kama unavyoiona godaddy.com. So baada ya kutype godaddy.com, I'm sorry. Baada ya kutype godaddy.com unaweza ukaenda kwenye website. Website hii hapa. Na hapa kwenye godaddy.com watakuuliza kwamba unataka kutengeneza website ya aina gani. Kwa hiyo unapoona hapo unaweza ukaona start with free. Kwa hiyo leo tunaanza akaunti yetu ya bure. Baadaye unaweza kuja ukailipia ili kuondoa yale matangazo na iwe kwenye engine search, iwe inapatikana vizuri ili uweze kuendeleza ukiwa unataka kuuza bidhaa. Yote hayo nitakufundisha, maana kuna aina tofauti ya website. Unaweza ukawa na website kama vile ya tanzua.com, ukawa na website kama vile ya shopcon.com, unakuwa na website kama vile, yani hizi website ni kama unaweza kuwa na website ambayo yenyewe inahusika na kuposti, kuhifadhi taarifa zako za wateja. Yani kuna website ambayo unaweza kuitengeneza kwa ajili ya watu kununua bidhaa, kuna website ambayo unaweza kutengeneza kwa ajili ya kuweka taarifa ya ofisi yako au update kwa wateja wako. Kuna website ambazo unaweza ukatengeneza kwa ajili ya mambo maalum ya kazi yako binafsi. Kwa hiyo website zinakuwa ziko kwenye category tofauti tofauti, inategemea na wewe kile unachokitaka. Hapa nitakuonyesha tu kutengeneza simple website. Next video nitakuonyesha jinsi ya ku online website, online store website na jinsi ya kuupload product. Lakini katika hii website inayoenda kutengeneza au unaoenda kufundisha, nitakuonyesha namna gani unaweza ukafanya mambo ya kuupload, kuweka bidhaa kwenye website yako. Na kumbuka kwamba kila platform ina mfumo tofauti wa kuweka bidhaa katika tovuti. So leo tuko kwenye GoDaddy, kesho kutwa tutakuwa kwenye WordPress, kuna zingine, kuna zingine, kuna zingine. So leo kuna GoDaddy. Kwa hiyo tunaanza kuandika website yetu. Hatua ya kwanza wanakuuliza kwamba website yako inahusiana na nini, kwa sababu kuna website ya IT service, game na mengine mengine. Ikiwa website yako inahusiana na dance kwa mfano Yani ni website ambayo labda una dance club studio, au website yako inahusiana na masuala ya market au market research, yani kile kampuni yako inahusiana na nini. Tunaweka hiyo market hapo. Baadaye kitu kinachofuata tuna next. Baada ya kujua, baadaye tunaipa jina. Hatua ya pili inayofuata kwenye na nini, kuipa jina, ambapo tunaweza tukajipa jina tanzua.com, tanzua.com. So baadaye hapo tuna next. Ni hatua chache kabisa kufungua website kwenye GoDaddy. Uko tayari una account na umeshawahi kufungua. So hapo wanakuuliza kama utalipia, una cancel hapo, maana sisi tunayotengeneza ni ya bure. So website yako ndio hii hapa tayari imeshakamilika, na hapa sasa ni kuiweka katika muonekano ambao wewe unaipenda, maana muonekano wako wa awali ndo kama huu unavyouona. Hii ndo website yako katika muonekano wake wa awali. Huu ni muonekano wake wa awali katika website yako. So tunataka sasa design si vile tunavyotaka sisi wenyewe. Namna ya kuidesign ni kwamba ukiangalia hapo natumia kompyuta, ukiangalia upande wa kulia ndo kuna, wa kushoto ndo kuna website yako. Ukiangalia upande ndo kuna zile category na namna ya kudesign. Sasa kwa mfano kitu ambacho tunaweza kudesign hapa ni home page, hii banner, slider. Kitu ambacho unaweza kwa mfano unataka kubadilisha slider, una click. Mfano nime click hivyo, maandishi yanakuja hapa, unaweza kuja kuyabadilisha hapa. Kwa mfano nikitaka kubadilisha hii, nikitaka kutoa hii, kama unavyoona inatoka. Naweza nikaandika tanzua.com na nikatoa hii hapa. Mfano nikaandika wauzaji wa bidhaa kutoka China, yani inakuja hapo. So hivi unaanza kubadili muonekano wa website yako. Unaweza baada ya kumaliza una done. Kwa hiyo hapa inakuwa unabadili. Kwa hiyo unaweza ukabadili hizi categories. Kwa mfano hii ni shop na ujawa na shop bado, unaweza ukaidelete kwenye hiki kitufe cha setting, ukaiondoa kama unataka kuiondoa, na ukaweka product kama unataka kuweka product. Kuweka product kwenye WordPress ni tofauti kidogo na website nyingine. So ningetaka tu nikuonyeshe kidogo namna ya kuweka product kwenye WordPress. Kwa mfano hii hapa kuna njia tofauti ambayo unaweza kutumia, lakini easy way ni kama kwa mfano website yako na hii shop, ni click hapa kwenye shop, una click hapa unaweka product, au unaweza ukaja ukaclick hapa kwenye section hii ukaweka product. I'm sorry, iko slow sana. So nataka nifundishe namna gani hapo unaweza kuupload product. Yes, is again. Kwa hiyo una click hapa kwa kuweka picha. Kwa mfano picha hizi hapa. So tayari tuna picha zetu hizi hapa. Baada ya kuweka hizi picha tuna exit. Ya, zinakubali. Kwa hiyo ndio hizo. Kwa hiyo hii product inatakiwa tuitolee maelezo. Kwa mfano hii hapa product tunaweza tukaiwekea bei, kwa mfano $20, bei ya kuuza $15. Na hii hapa siku ni product number tunaweka hivyo. Kwa hiyo tunaweka category, kama hatuna tunaweka tuniandike. Kwa mfano category, unaweza ukaweka category name shoes ya quality shoes, ukaweka maelezo quality shoes, quality shoes from Tanzua Company. Kwa hiyo una save. So baada ya hapo, yep, tunaweka Sneaker, unaweka jina la bidhaa sneaker from Tanzua hot shoes new fashion 2022, yaani jina ambalo unalipa bidhaa yako, na unaweka maelezo ya bidhaa. Unaweza ukaweka maelezo ya bidhaa yako hapo, unaweka namba, unaweka nini. Vile vile hapa kuna options ambazo unaweza kuwa unaweka. Kwa hiyo zote options unaweza ukaziweka. Shipping, unaweka shipping kama unavyoona hapo. Unaweza kuweka search engine. Hii search engine ni kwamba mtu akitafuta bidhaa kwa njia hiyo anakuwa anaipata bidhaa yako. Kwa hiyo unahakikisha kwamba all information una fill out, baadaye unaweza ukasave information zako. Kwa hiyo hapo unakuwa tayari umeweka bidhaa zako. So unaweza ukaangalia bidhaa zako. Tuangalie bidhaa zetu. Unaweza kuona bidhaa zetu hizi ambazo zinaonekana hapa. Kwa leo niishie kufundisha category moja. Karibu kwenye next video ambayo nitakufundisha namna gani all category naiweka na kufundisha kwa hatua hatua, kwa sababu upate uwepesi wa kuelewa. Maana nikienda kufundisha hapa inakuwa inachukua muda, bora nikufundishe kila category. Usisahau kusubscribe channel yetu. Pia usisahau kama wewe ni mfanyabiashara kukutana na Tanzua Group Company. Wanakuwezesha wewe kununua bidhaa kutoka China hapo ulipo. Kwa hiyo ile bidhaa ya China wanakuletea hapo ulipo, kama Dar es Salaam, Mwanza, wanakuletea bidhaa zako. Asante, karibu.